Mungu aliumba dunia kwa marefu na mapana, mito, mabonde, ndege, milima na wanyama, ili tusaidiane, tufane, oh no, tupendane, oh no. Wala dunia sio mbaya, tatizo walimwengu, yanayotokea mambo haya hapendi Mungu, ushirikina, masengenyo, amani hakuna. Oh no. Watu wa karibu sana wanachoyo, tena wanangu sana hao. Adui wapo wengi sana, adui, ila Mungu ananilinda. Adui, vita nitashinda. Adui, oh no, adui wapo wengi sana, madui, ila Mungu ananilinda. Adui, vita nitashinda. Adui, oh no, no, oh no, oh no. Mungu Baba niangazie, wasonipenda wasinifikie, zangu shida nipunguzie, tafika muda.
Halo?
Hai, naongea na Monica.
Au mimi sijui nani mwenzangu.
Mimi naitwa Mr. Ngura kutoka kituo cha afya cha Miguruti. Mume wako Mr. Daniel amepata ajali, hali ni mahututi sana, unahitajika kufikia kituo cha afya kwa nia ya kutoa damu.
Unasemaje?
Sidhani.
Mr. Daniel, pole sana kwa kupitia changamoto ngumu kama hizi, lakini nikiwa kama rafiki yako wa muda mrefu, tunaishi kama ndugu sasa, nitahakikisha nitakurudisha kazini vyovyote iwezekanavyo.
Unaniahidi?
Nitapambana kwa uwezo wangu, utarudi katika kazi yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Kama utalitenda hili, hakika utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Ndio hivyo dada yangu. Fanya haraka iwezekanavyo.
Yesu wangu. Daniel jamani, Daniel.
Halo. Daniel. Uko wapi? Samahani, nilikuwa nakuomba uje hapa nyumbani. Sasa hivi ndio. Haya, sawa.
Odi. Odi. Asante.
Daniel, karibu.
Ah. Asante. Mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Yeah.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Poa, shakaribia.
Pita.
Safi sana Mr. Carlos kwa kazi ulionifanyia.
Karibu.
Asante.
Sijui unatumia kinywaji gani, maana hapa kwangu kila aina ya kinywaji kipo. Kuna soda, kuna bia, kuna wine, kwa hiyo ni wewe tu.
Loveness nayo bwana. Yaani vinywaji vingi unavichukua kule nini ofisini?
Amna, sio unajua mimi napendaga sana kunywa kunywa, kwa hiyo lazima nivijaze ndani.
Okay, sawa, lakini hata hivyo wewe nadhani unanifahamu vizuri. Mimi sio mtumiaji wa pombe. Unajua vizuri. Mimi maji tu. Kama maji yanatosha.
Maji tu.
Maji tu yanatosha.
Ah, sawa.
Asante. Mimi mwenzako tangu nisimamishe kazi. Yaani mimi na nyumbani, nyumbani na mimi. Hata sitembei tembei sana.
Kwa hiyo unakuwaga hutoki kabisa.
Na stress zangu tena. Sitoki wala nini.
Okay, sawa.
Niambie, maana naona umenipigia simu nikaona huyu Loveness ana jambo hapo.
Yeah. Nimekupigia simu ndio nina jambo.
Jambo gani tena?
Ni kuhusu bosi wako.
Kuhusu bosi tena?
Yeah.
Bosi kafanyaje?
Kuna rekodi humo nimerekodi kwenye simu yangu. Kwa hiyo naweza sijui nikakupa ukawa unaisikiliza.
Loveness naye bana. Rekodi ya bosi mimi nasikiliza bosi kafanya nini? Ah, lakini basi okay. Kama ina umuhimu kwangu naweza nikaisikia, sio mbaya.
Daniel, kabla sijakusikilizisha ile kodi, kumbuka nahatarisha maisha yangu na kazi yangu pia. Lakini kabla sijakusikilizisha ile kodi, na sharti moja.
Sharti gani tena hiyo?
Unaweza kuwa na mimi siku ya leo?
Mungu aliumba dunia kwa marefu na mapana, mito, mabonde, ndege, milima na wanyama, ili tuseriane, tufane, oh no, tupendane, oh no. Wala dunia sio mbaya, tatizo walimwengu, yanayotokea mambo haya hapendi Mungu.
Ushirikina, masengenyo, amani hakuna. Oh no. Watu wa karibu sana wanachoyo, tena wanangu sana hao. Adui wapo wengi sana, adui ila Mungu ananilinda, adui vita nitashinda.